Online TV.
Sasa natangaza. Moja, kama mwananchi yoyote umevamia eneo na unajua umevamia na huna document, ondoka. Ondoka katika eneo hilo. Uvamizi ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Ndio maana kuna sheria na taratibu za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye hana document, umevamia eneo la taasisi, maeneo ya NSSF, kama huko si Tuangoma, sijui wapi Mtoni, ondoka. Mabwepande kuna eneo la NSSF, muwe watulivu wakati halmashauri na NSSF wanashughulikia eneo hilo. La pili, unapotaka kununua kiwanja fanya search. Haiwezekani tu ukakurupuka tu ukanunua tu kiwanja bila kuangalia. Mbona utaratibu uko wazi? La tatu, mamlaka za serikali za mitaa, msiwe sehemu na usimamizi wa uuzaji holela ardhi zinazoleta matatizo. Mimi nimeona kule mjumbe wa shina eti anauza ardhi, anaandika tu pale mimi nini, ana muhuri anagonga. Hapana, haiwezekani. Hatuwezi kuuza ardhi hivyo, itatuletea matatizo. Kwa hiyo sio kila mtu atauza ardhi. Kwa hiyo kila anayenunua ardhi ajiridhishe. Lingine, makampuni yale yanayorasimisha ardhi na yenyewe asiwe sehemu ya matatizo ya kurasimisha ardhi katika maeneo yenye migogoro. Kwanza, kwa ziara zangu nilizopita huko Ubungo wapi, mnadaiwa hela. Ukienda Temeke, ukienda Ubungo, ukienda wapi, ambia kulikuja kampuni hapa ikatuchangiza sijui 150,000, sijui laki ngapi, wameondoka, hatuletei hati. Utaratibu, kila kampuni itakao kwenda kurasimisha ardhi, ripoti kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkurugenzi, jitambulisheni, kwa sababu hatutaki kurudi katika migogoro ya ardhi. Lakini pia wamiliki wote wenye maeneo makubwa, wenye viwanja, watu binafsi, lindeni viwanja vyenu. Msiache wajibu mkaiachia serikali. Wewe una kiwanja, hata kuweka tu mawe, kuweka tu mipaka ikajulikana, hutaki, unataka serikali iendelee kukulindia. Mataasisi haya makubwa mmeshika maeneo mengi kwa ajili ya uendelezaji, uwekezaji. Wakati serikali tunaelekea kushughulikia migogoro hii na kuimaliza, kila eneo mchukue wajibu wa kulinda maeneo yenu. Weka kajumba kamlinzi, weka fensi. Mtu anaona aibu kuingia ile eneo, yeye anaona tu pori, anaona tu nyasi zinaota tu, miti inaota tu. Anaanza anabipu, anaweka kwanza kibanda cha bati, anasikilizia. Unaendaga kule kwa mwaka kwa mwaka mara ngapi? Anaanza kukata, anaanza kuuza kwanza. Yeye mwenyewe bado yuko kwenye kibanda cha bati. Anasema mimi niko hapa, nilikuwa nakaa huko, ndo najiandaa kurudi kwetu kijijini. Naomba ili eneo tu nimekaa hapa ili nilisimamie kuliuza.
Analiuza kumbe sio yeye. Mwenyeviti wa serikali za mitaa, mheshimiwa, nimekupa nafasi ukae hapo kwa sababu na kazi kubwa. Kila ninaloliongelea hapa linawahusu nyinyi, mkasimamie. Lakini pia kamati za ulinzi na usalama, tutimize wajibu wetu. Pongeze jeshi la polisi, Kamanda Muliro na wenzako kwa kazi kubwa mlioifanya Goba. Tunawategemea sana. Mtu anaenda kuchoma nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Kwanza mwizi wa ardhi ndio jina zuri, au sio? Halafu pamoja na uhalifu wake anaenda kuchoma nyumba ya mwenyekiti. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Nikushukuru DC kwa uharaka wako na kukemea jambo hili. Kwa hiyo kamati za ulinzi na usalama maeneo yote mkasimamie. Maafisa ardhi nimewapa nguvu, bainisheni maeneo yote yenye migogoro ya uvamizi wote, mimi na wakuu wa wilaya tutashughulikia. Wavamizi kokote mliko wa ardhi, kazi imeanza. Kokote ulipo unaponiona leo niko live, umevamia eneo la taasisi, umevamia kiwanja cha mwenzako, unakaa tu hapo na kuona, uondoke. Dar es Salaam oye! Hakuna mtu atabaki salama, hakuna mvamizi atabaki salama. Tunataka haki itendeke. Unapomfanyia wewe umevamia leo, utachelewa kujenga, na wewe ukivamiwa utajisikiaje? Kwa hiyo ndio usimamizi wa sheria, na sheria ni msumeno. Hatuwezi kuacha swala hili, hatutokuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais. Haiwezekani aniweke mimi mkuu wa mkoa, hakuweke wewe mkurugenzi mkuu wa wilaya, halafu migogoro yote ya ardhi inaendelea Mheshimiwa Rais. Sisi hatutokuwa hatujatimiza wajibu wetu. Lakini na furaha kwamba toka nimeingia Dar es Salaam na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kuna migogoro tumeishughulikia vizuri ambayo ilikuwa kero katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumetangaza migogoro, si Somji imeisha, Boko imeisha, Mabwepande inaenda kuisha, Mbweni imeisha, Mbondele huko sijui imeisha. Sasa pale Gongo la Mboto wapi? Pugu, kuna mtu pale wamevamia eneo la mtu. Kama wananisikia waanze kuondoka. Mabwepande huko ambao bado mmebaki baki, nunua ardhi katika njia nzuri, miliki ardhi katika njia nzuri. Tusipende kuvamia. Na simama kinyume kabisa na wavamizi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba mnachokifanya sio halali hata kidogo katika jicho la kisheria na kibinadamu pia. Kwa hiyo naomba nieleweke, ni mkuu wa mkoa ambaye kila nikipita natafuta wavamizi. Yaani hilo ndio litakuwa kazi yangu kubwa. Mahali popote nikija kwenye ziara niambie hapo wamevamia. Imeisha hiyo. La mwisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.